Ambaye anakuwa na utajiri wa mawazo. Sasa hii maana yake nini? Afande ZPC kila siku kuna muda huwa anahangaika na baadhi ya wapiganaji wetu, vitendo vya rushwa, vitendo gani? Kuna wewe mwenyewe jipime kwamba hivi kweli nije niondoke kazini kwa shilingi 2000? Kwa unajipima tu mwenyewe. Jenga kiasi. Hebu kila moja, mimi wanatafakari peke yangu, kila moja afumbe macho yake kwa muda atafakari afu aseme hivi, baada ya kuwa na pesa nyingi sasa nini kinafuata? Una mapesa mengi yamejaa. Wanaweza kukuita kwa sababu bwana afande, sisi tumuona bwana kwa kweli unahangaika sana hela. Sasa own this room full of money. Mle ndani wamekukusanyia pesa, hapo anasema tunakupatia muda masaa 2. Tukirudi tukute umetupatia a work plan ya namna tutakapozitumia fedha hizi. Tunakuja. Halafu ukishafika pale kwa muda wa masaa 2, I'm very sure kile chumba kilichojaa hela utakuwa bado hujapata jawabu. Kwa nini? Pesa ni kitu kilichotengenezwa kuimanage philosophy, kuimanage psychology tu ya mwanadamu. Yaani tulikuwa tunaweza tukaishi without money. Ila tu katika kutengeneza mifumo ya kibeberu ikabuniwa fedha ili kutengeneza mifumo ya trading, kutengeneza mifumo fulani. Lakini ukiangalia vizuri ni social connected, ni psychological connected. Na ndio maana angalia, ukiwa huna hela kabisa unajifeel kama mnyonge, kama unakosa confidence. Tukikwambia sasa hivi kwamba now you have money, tumekuingizia pesa nyingi, muda ule ule unaona kama unataka kuwa kama kichaa fulani hivi. Yaani kuna muda unakuwa na furaha iliyozidi, na zikiisha unyonge tena unakukuta kwamba wapo wasio na hela na wana furaha sana, na wapo wenye hela hawana furaha sana. Kuna watu kwa fedha nyingi wamekosa amani, na kuna watu kwa kuwa na fedha chache wameibua amani. Kwa hiyo niwaombe sana tutengeneze kiasi. Ukitengeneza kiasi itakuwa ni jambo zuri sana. Jambo la tatu, mpiganaji yoyote ambaye ni askari is a public servant. To be public servant, kuna some ya vitu umeshavikataa automatically. Yaani kuna vitu automatically ume withdraw. Kwa mfano mimi Chalamila kabla sijawa mkuu wa mkoa ningeweza kuwa najiongelea ongelea tu, na ndio ilikuwa pia tabia yangu. Kwa sababu pia watu wasini hukumu. Afande ZPC, mimi nimesoma Bachelor of Arts in Political Science. Lakini kwenye Bachelor of Arts in Political Science nimechanganya mambo makubwa mawili. Nimefanya kozi za philosophy, nikafanya kozi za language. Alafu nikaja nikafanya masters ya language. Alafu nikaja nikafanya masters ya community development, nikafanya ya project management. Sasa philosophy combination ya political science, philosophy and language huwa sio ya kawaida. Ili moyo ukae vizuri lazima niwe naongea. Sasa baada ya kuteuliwa tu, ule uhuru huo ukanyang'anywa automatically. Na ndio maana mnakuta Trump kuna one day aliwahi kumfukuza waziri wake. Akasema, waziri, kwa level yako tunadhani hayo ulipaswa kuzungumza kwenye cabinet, lakini huku ulikozungumzia tunadhani huku sio eneo lako, tunakufukuza. Kwa Kwa mantiki hiyo, mimi kama mtumishi wa umma nakuwa na limits, nakuwa na kingamuzi kilichofungwa na serikali kwa misingi ya utumishi wa umma kwamba lazima uobserve hilo. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa umma, kama sehemu ya tatu niliyosema, lazima kuwa makini kuobserve all the codes za public servants, na lazima uwe sehemu ya kutatua matatizo. Hilo ndio jambo la msingi. Jambo la nne, mpiganaji yoyote lazima ujiweke kwenye position ya kutatua matatizo yanapotokea. Kakitu kadogo tu, afande, ni kweli najua kwenye majeshi yenu mnauliza sana, lakini ukipewa RPC, OCD, ukipewa ukuu wa kituo, kuna vitu unaweza kuvipractice kwenye area of jurisdiction bila hata consultation, kujiamini kutatua jambo. Niliwaambia siku moja pale chuoni nikasema, kiongozi lazima utatue tatizo. Usipotatua tatizo, tatizo linajiconvert linakuwa kiongozi, alafu kiongozi unakuwa tatizo. Wanasema if a leader fails to solve a problem, then a problem becomes a leader and a leader becomes a problem. Tatizo linakuwa lenyewe, linajibadilisha. Ukikaa unakuta una sweat na lile tatizo, ujue limesha manage lenyewe kuwa kiongozi, kwa linakuongoza what to do, sio wewe kuliongoza what should I do to solve this problem. Kwa hiyo ni jambo la nne, let's all stand as leaders. Nyinyi ni askari lakini ni leaders, ni viongozi. Kwa hiyo wote tujitahidi kusolve matatizo. Tukienda kwa namna hiyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Jambo la nne. Jambo la tano, afande, nakumbuka siku moja bwana mmoja amekuja analia sana pale ofisini kwangu. Yeye ni raia, anasema mimi mke wangu simuelewi. Nikasema humuelewi kwa nini? Anasema ananidanganya, lakini naona kama vile amepata mtu huko nje. Huyo ni nani? Anasema ni askari, ila mimi ni raia. Sasa huyu aliye naye huko nje sijui naye ni askari, lakini naona kama vile wananitishia. Nikamwambia hii kesi ataimaliza afande ZPC. Sijakaa sawa, akaja raia, akaja askari, akasema afande, kwa kweli naona mpaka mwili unatetemeka. Nini? Kuna mwalimu mmoja anataka kuvunja ndoa yangu. Kwa pale pale kimoyomoyo nikasema Mungu Bwana wa ajabu sana, anapiga huku, anapiga huku, anatikisa raia, anatikisa wana polisi wenyewe. Sasa mimi nikadhani nyinyi askari kuna vitu mna ujasiri navyo, kumbe when it comes kwenye issue hizo na nyinyi mnaweka silaha chini. Jambo jingine sasa hilo na lina madaktari wake. Nani na madaktari wake? Nikasema du, sasa hili nalo kasheshe. Lakini nadhani afande ZPC anaweza kuwa alitatua kwa namna ambayo ni pana. Maana mimi niliona sasa kama kizunguzungu, maana linaanzia huku linatoka tena linatoka linachomoka linakuja hili tena. Sasa nikasema hili nalo ni tabu kweli kweli. Sasa katika hili maana yake ni kwamba lazima hii namba 5 ambayo tunaizungumzia sasa ni muhimu sana pia kujiepusha na vitendo mnavyodhani vinaweza Kuzalilisha utu wenu, kujiepusha kabisa. Sasa wapo watu ambao bado hawajatofautisha concept ya umaskini na uadilifu. There is a difference between poverty and ethics or morals. Kuna utofauti mkubwa kati ya umaskini na masuala ya maadili na itikadi. Leo hii afande, nafikiri kuna watu huwa wanakuambia kwamba afande, hapo Dar es Salaam hapa changamka, kesho utakuwa haupo. Shauri yako, uadilifu wako huo utakufa maskini. Umeelewa mpaka hapo? Umeielewa hiyo conclusion? Uadilifu wako huo utakufa maskini. Mtu kama huyu anaamini kwamba umaskini ni matokeo ya uadilifu. Na kwa mantiki hiyo ndio maana with the same concept baadhi yetu kama viongozi tunaamua kuishi maisha ya sanaa, maisha yenye hypocrisy ya why we are not poor, tukiamini our poverty signs ita denote a meaning kwamba sisi ni waadilifu, lakini ni actual fact, uadilifu na umaskini, these are two terms quite different. There is no even any element of synonymity within these two concepts. Ni concept mbili tofauti kabisa. Ukishakuta kiongozi anazungumza namna hiyo, ujue hata yeye mwenyewe hajielewi. You can be rich na ukawa mwadilifu. Unaweza kuwa mwadilifu lakini uliye tajiri. Kwa mfano, afande hapa, kuwa tu ZPC, maana yake anaweza kuwafahamu watu wengi, akajua wema na wabaya. Kuwa tu ZPC anaweza kuchungulia fursa nyingi ambazo anaweza kuzifanya with all integrity na kila kitu. The same kwako na kwa mwingine na kwa mwingine. Zamani, reverse back, or let's now take a short tour back to our history. Angalieni kwa mfano miaka ya kabla ya miaka 1985 pale watu walikuwa wakati fulani hata benki hawaruhusiwi kukopa kwa sababu hata mishahara yao haikuwa hivyo. Lakini baada ya muda kwenda, nao watu wanaruhusiwa hata kwenda kwenye mabenki kukopa. Benki inafanya trade na wewe. Kwa nini wewe usifanye trade na benki na kwa nini wewe usifanye trade na mtu mwingine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jiweke kwenye position kwamba mimi naweza kuwa na tajiri mwenye fedha zangu za kutosha, lakini nikasimamia misingi iliyonyoka ya umma. Kwa hiyo naombeni sana tusichanganye concept ya umaskini na uadilifu. Umaskini ni ujinga. Nataka niwaambieni kabisa, kwenye moja ya sign ya ubeberu uliokomaa, everything, kila kitu unachokifanya kinakuwa commanded na pesa. Kwa hiyo usipokuwa na pesa kwenye mfumo wa ubeberu uliokomaa, lazima utadhalilika. Si mnanielewa mpaka hapo? Lazima utadhalilika. Sasa uitoe wapi pesa? Hapo ndio tunatofautiana. Mwingine anasema ngoja niende nikaue, nikateke, nikaibe, nikafanya namna hii nipate pesa. Sasa a leader wa aina ya mpiganaji wa askari, think twice before hujafanya hiyo action, ili uweze kujua kwamba naendaje, mambo yanakwendaje. Jambo la sita,